Hata baada ya serikali kuweza kutoa amri kwamba watakaopatikana bila maski watapokea kifungo cha miezi 6 au kutozwa faini ya shilingi 20,000, zaidi ya asilimia 80 ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia hawajatekeleza agizo hilo. Collins Shitiabai ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika barabara ya laini moja mjini Kitale, taswira kamili kati ya watu 10 tuliokutana nao ni wawili tu walikuwa wamevaa maski ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Wengi tuliozungumza nao wanasema vifaa hivyo ni nadra kupatikana, huku wengine wakidai kukumbwa na hali ngumu ya kiuchumi, hivyo kulazimika kusubiri maski zitakazoletwa na serikali.
Kama kwa saizi ukiangalia sukari kilo moja inauzwa kwa supermarket shilingi 110. Mask unaambiwa ununue 200. So wewe uko na hiyo 110. Unataka uingie supermarket ununue sukari shilingi 110. So uta afford kununua sukari ama utanunua mask?
Na kwa wachache waliojikakamua kuwa nazo, wanasema wanafanya hivyo kutokana na shinikizo la serikali,
Ambaye sasa tunajaribu vile serikali wamesema kwamba tuvae hizi vitu, na kwa ukweli inapatikana kwa uchache sana, tena ni bei kali, ambaye watu wote vile wengine wameongea, hatuwezi tukajimudu kununua hizi vitu.
Ni hali ambayo imewafanya baadhi ya wafanyabiashara kubadili baadhi ya biashara zao na kuanza kutengeza maski ili kukidhi mahitaji ya bidhaa hiyo adimu wakati huu wa janga la COVID-19, kwani kaunti ya Trans Nzoia inahitaji maski zaidi ya milioni 1.1 kutokana na idadi ya watu ambao wengine pia walitoka maeneo ya mijini.
Ile hatua zenye tunaenda ndio inafanya tuwezi produce mingi sana, kwa sababu tunaweza produce hata 15,000 a day, lakini sasa ubora yake haitakuwa ya manufaa kwa sababu itakuwa ile kazi ya haraka zinatoka, haikui packed vizuri.
Wanasema japo wameweka juhudi za kuhakikisha maski zinawafikia wakazi kwa bei nafuu, wanakabiliwa na changamoto si haba.
Competition iko juu sana kwa vitu za kutoka nje, na pia yale license zinakuwa nyingi zaidi, unakuta vitu zingine unalipia county, unalipia national government.
Naye kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang akiwataka wanaotengeza na kuuza maski kuweka usafi wa juu ili kuwafikia malengo yake ya kuwakinga wakazi dhidi ya ugonjwa wa korona.
Ni mojawapo ya mikakati iliyowekwa na baadhi ya kampuni za hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ili kuhakikisha wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanapata maski na kujikinga na janga la korona. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.